Ndugu zangu, eneo la nne ni changamoto ya upandaji wa bei ya vyakula. Natambua kwamba wananchi walio wengi wangependa tupate bei za vyakula kwa bei nafuu mwaka mzima. Tumekuwa na changamoto hiyo na tumeshaanza kuifanyia kazi, na ndio maana makamu wa pili hapa alisema sasa hivi mchele hapa Pemba bei yake na kule Unguja bei hiyo hiyo moja. Tumeanza kuifanyia kazi, tutaendelea kufanyia kazi iweze kupungua zaidi kwa kufanya mambo mawili makubwa. La kwanza, tutajenga maghala ya kisasa yanaitwa silos, ambayo tutanunua nafaka kutoka maeneo mbalimbali wakati wa mavuno. Kule bara kule wanalima sana mpunga. Mbeya, Shinyanga, Morogoro, maeneo kadhaa wanalima mpunga. Wakati wa mavuno bei inakuwa chini sana. Baada ya miezi miwili mitatu ya mavuno inapanda sana. Kwa hivyo na huku kwetu bei zinapanda kwa sababu ya usafiri. Tutanunua wakati wa mavuno, tutahifadhi ili tuuze kwa bei moja mwaka mzima, na hilo linawezekana na tutalifanya. Lakini la pili tutakalolifanya ambalo tumeshalianza ni kuimarisha bandari zetu. Sasa hivi tunapata bei kuwa juu kwa sababu ya ufanisi mdogo wa bandari zetu. Siku za nyuma kidogo hapa ilikuwa mzigo ukitoka Pakistan au India mchele unakwenda kwanza Mombasa au Dar es Salaam unashushwa, inachukua meli nyingine inaleta Unguja wanashusha, inachukua meli nyingine kuleta Pemba. Hizi gharama za usafiri zote zinaingizwa katika bidhaa ile, ndio maana bei zilikuwa kubwa. Lengo letu ambalo tumeshalianza, bandari yetu ya Mkoani, bandari yetu ya Shumba ziweze kuleta mzigo kutoka nje moja kwa moja kuingia hapa Pemba. Tuendelee kudhibiti mfumuko wa bei. Kwa hivyo ndugu zangu, katika swala la kuhakikisha tunadhibiti gharama za maisha kwa kupunguza bei za chakula, mipango yetu ni mizuri sana. Tunaomba mtupe ridhaa ili tuyaanze mara moja katika awamu ijayo.